Yule mwanamume mimi nikajua ile ni bangi, ni bangi, kumbe ananichanganyia. Mwisho wa mchezo nakuja kupata maumivu, nikaambiwa we sio bangi hiyo, wewe una rosto ya heroin. Ndo mwisho wa mchezo basi nikawa navuta heroin kwa sababu tayari mwanamume wangu aliniingiza, ananiambia hii bangi, kumbe sio bangi. Kwa ndo nakwambia ilikuwa 2002.
Ilikuwa mwaka gani? Miaka mingi, miaka 21 iliyopita. Ulikuwa umeshapata mtoto?
Ndo nakwambiaje, ndo nishapata hao wawili.
Kwa hiyo una watoto wakubwa kabisa.
Mmoja yuko form 3, mmoja yupo darasa la 5.
Sasa baada ya kugundua mwanaume wako amekuingiza kwenye heroin, ilikuwaje? Hebu nipe ka story hapo.
Iweje sasa? Si nimebaki huko huko tu navuta. Maana ile ni maumivu.
Niko maeneo ya Temeke wa kike ili niweze kumsaidia kujiunga na Sober House. Yaani hii ilikuwa ni azma yangu kwamba siku ya leo basi niweze kutoka na kuja kutafuta mraibu wa kike ili aweze kwenda kujiunga na wenzie kwenye matibabu. Mraibu ambaye hatumii tiba ya methadone wala hajawahi kwenda soba. Kwa hiyo kwa bahati nzuri sana, kwa bahati njema sana nimekutana na Minja. Ni Minja ni Ninja eh?
Mimi kwa kirefu jina langu ni Genjaeli Jackson Thomas. Ila nimekatisha naitwa Ninja Jackson Thomas.
Kwa nini sasa wanakuita Ninja?
Kwa sababu jina langu ni Genjaeli kwa Kipare ni Mungu nisaidie.
Ah, Ninja Eri, Mungu nisaidie.
Ni Genjaeli.
Hebu njoo njoo njoo. Kwa hiyo akakukatisha akakuita Ninja. Okay. We ni Mpare. Mpare wa wapi? Kwa sababu nasikia kuna Mwanga, sijui kuna wapi.
Mwanga Usangi huko huko nani huko na kuna Usangi.
Nasikia nyiwe wabaili kweli kweli nyie.
Unaambiwa bora ya mpale mbaili kuliko mchagamwizi.
Naona umepaka kalipshai na vilipsi vinameremeta.
Kawaida.
Mwanamke kujipenda. Ninja, mambo vipi lakini?
Poa.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi 37.
37. Una watoto wangapi?
Wawili.
Wako wapi watoto wako?
Kwa baba, kwa bibi yao mzaa baba.
Wapi? Wapi?
Mpakani.
Huwa unaenda kuwatembelea?
Yani kwa kifupi, kwa sababu kutokana na nipo kwenye janga la uteja, huwa wakija kwa bibi yao Mbezi naenda kuwatembelea, lakini huko sina nauli.
Una muda gani toka umewaona watoto wetu?
Mwaka jana tu niliwaona,
Okay. Ulianza kutumia hiyo, uliingia kwenye hilo janga la uraibu mwaka gani?
mwaka 2002.
Hebu nipe sasa story kwa urefu, ilikuwaje ukajikuta umeingia kwenye uraibu?
Mwanamume wangu nilokuwepo naye alikuwa anavuta, mimi nilikuwa navuta bangi. Yule mwanamume mimi nikajua ile ni bangi, ni bangi, kumbe ananichanganyia. Mwisho wa mchezo nakuja kupata maumivu, nikaambiwa we sio bangi hiyo, wewe una rosto ya heroin. Ndo mwisho wa mchezo basi nikawa navuta heroin kwa sababu tayari mwanamume wangu aliniingiza, ananiambia hii bangi, kumbe sio bangi. Kwa ndo nakwambia ilikuwa 2002.
Ilikuwa mwaka gani? Miaka mingi, miaka 21 iliyopita. Ulikuwa umeshapata mtoto?
Ndo nakwambiaje, ndo nishapata hao wawili.
Kwa hiyo una watoto wakubwa kabisa.
Mmoja yuko form 3, mmoja yupo darasa la 5.
Sasa baada ya kugundua mwanaume wako amekuingiza kwenye heroin, ilikuwaje? Hebu nipe ka story hapo.
Iweje sasa? Si nimebaki huko huko tu navuta. Maana ile ni maumivu. Nikanibaki nivute tu, sasa fanyaje? Wewe unavyoona kwa mfano.
Ndio maana nakuuliza, yani mliachana na bwana samani hapo.
Yaani tuliachana, lakini juu ya kuachana kwetu lakini ndo kashaniachia maumivu na watoto juu, ikabidi wale watoto yule mama yake awachukue
Yuko wapi yeye mwanaume yuko wapi?
mpakani.
Bado anavuta.
Mpaka wa Kenya na Tanzania.
Bado anavuta.
Sijatambua kwa sababu sasa hivi ni muda mrefu mimi sipo naye, sina hata nani unaye.
Wakati huo anakufundisha mlikuwa wapi?
Mpakani.
Kwa hiyo wewe ulifanya maamuzi ya kuja hapa Dar lini?
Nifanya maamuzi ya kuja huku Dar baada alivyofariki baba yangu.
Alikuwa anaishi hapa Dar.
Alikuwa anaishi Dar lakini aka kutokana kwao ni mpakani, akawa anaishi Bagamoyo. Mimi nimekuja kupata msiba baba yangu yupo Bagamoyo. Kwa maana hiyo kilichotokea mimi ikabidi nitoke kule nije huku, nije kuona kaburi la baba yangu. Kuja kuona kaburi la baba yangu, basi mimi nikawa nimemwacha yule mwanaume, yeye analea watoto wake, maana sijamwachia yeye, nimemwachia mama yake. Sijajua mama yake hadi leo kama ni mzima au amekufa.
Hapo mpakani. Yeye ni Mtanzania lakini.
Amna, yule ni Mkenya. Yeye mama yake na babake ni wa Kenya.
Kwa ni Mkenya. Okay. Kwa watoto wako wako upande wa Kenya.
Yeah. Sijajua kama watakuwa bado wapo kule kule Kenya au wamekuja huku Tanzania.
Unatumia njia, unatumia hizo dawa kwa njia gani?
Dawa za kuvuta mimi najichoma na kuvuta pia.
Unavuta, unajidunga. Unajichoma na kuvuta. Sasa ukiwa unavuta, ukiwa unajichoma, ukivuta una nani kweli?
Nikishajichoma unaona haya makovu. Umeona? Umeona huku mguu.
Usivue nionyeshe.
Huku.
Sawa.
Sasa hivi yenyewe sina mishipa, najichoma huku kwenye mapaja.
Hauna mishipa sasa hizi.
Mishipa ya huku mikononi na miguuni sina, najichoma kwenye mapaja.
Kwa hiyo kumbe mishipa huwa inaisha.
Si unaichoma kila wakati napotea.
Kwa hiyo nani anakuchoma sasa?
Najichoma mwenyewe. Humu ndo nilikuwa nachomwaga na dokta zangu ashakufa tayari.
Madokta kabisa hospitali au madokta kwenye uraibu?
Madokta wa uraibu.
Kumbe kwenye uraibu kuna madaktari.
Kama yule pale mmoja dokta wangu. Yule pale yule.
Bwana Nzobo. Kumbe Bwana Nzobo ni daktari.
Ananichomaga, alikuwa ananichoma.
Inabidi uache uraibu ukasomee wewe.
Alikuwa ananichoma shingoni humu humu, ila huku nilikuwa simwachii, namwachia humu tu na humu na humu.
Huko chini unajilinda.
Najichoma mwenyewe.
Nimefika pale maskani wamekusifia. Wanasema bwana Ninja yeye ategemei wanaume kupata hela, yeye anatafuta hela mwenyewe, anaokota makopo, anabeba sijui kuni, anafanya nini. Ni kweli hayo?
Ni kweli, manake wanaume watakuletea malazi, ngono ya ngono, ngono nyingi, na malazi ya ngono ni mengi.
Kwani kuchangia sindano hakuwezi kukuletea maradhi au huwa uchangii sindano?
Yaani kuna maswali mengine siwezi kukwambia mbele ya masikio yengi. Is okay?
Anakubali, naheshimu hilo. Naheshimu, utaniambia siku nyingine tu, bado tuna siku nyingi. Sasa nani wewe katika je, siku ikitokezea sasa unaumwa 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 Ninja, huwezi kwenda kufanya hizo kazi zako unazofanya kupata hela, inakuwaje? Kuna mtu anakusaidia?
Mpenzi wangu
Baby, yuko wapi baby?
yupo kazini.
Anafanya kazi wapi?
Kule keko nani kule anapahitaji kule.
Keko Furniture. Na yeye anavuta baby.
Anakunywa methadone.
Yeye ameanza tiba. Sasa yeye akushauri wewe ukaanze tiba.
Mimi nimemwambia kama atafute hela ili mimi niende soba. Kama hawezi kutafuta hela niende soba, mimi sitaki methadone.
Kwa hiyo kumbe nani ya soba ulianza siku nyingi kutafuta matibabu eh?
Lakini ndo sina uwezo.
Ulishaisa kwenda kwenye soba kujaribu kuomba?
Sasa nitaenda kuomba bila hela mami.
Si unaomba tu, mbona watu wanasaidiwa tu?
Mimi sijaenda kwa sababu sina pesa.
Hivi ikitokea umepata mitihani labda kwenye mizunguko yako, mume wako hayupo, nani anakusaidia?
Hakuna kunisaidia zaidi ya pale nakoendaga kuvuta, taenda namwambia atanipa hata kete nivute. Lakini sina maana nikikuomba msaada
Sasa nani Ninja, nikuulize kitu.
ya
Katika utafutaji kuna mambo mengi. Ishatokea kuna siku ukadhulumiwa, ukapigwa, ukanyanyaswa.
Mara nyingi sana. Tena watoto wa kiume wanapenda sana kutunyanyasa wanawake. Ila kwangu mimi hichi kichwa kingine hiki.
Unafanyaje?
Nafanyaje? Si kama shemeji yangu kama yule nilokuambia Zobo, nampa hela zangu zote namkabidhi.
Afu nipige, chukua hiyo hela ulioiona.
Kwa hiyo unakubali kupigwa? Mbona nasikia wewe ninja unapigana bwana?
Bwana wewe. Kwanza mimi nikiwepo na ndugu zangu kama hao uliowaona hapo walongozana, sipigwi.
Na mimi ndugu zangu hao.
Sipigwi. Na wala we mwenyewe uonewi. Sijui unaelewa.
Kwanza kama tukikatisha mitaa gani? Hata kama tukipita mitaa gani hatugusi.
Hatuguswi, inajulikana kabisa kwamba hawa Mandonga mtukazi.
Ah!
Akipigwa kama amepigwa, akipiga kama amepiga.
Bwana Mandonga. Bwana Mandonga mtukazi. Sasa hebu ngoja njoo hapa nikuulize kitu. Marafiki zako wasichana wao wanaishi wapi?
Wanaishi wapi rafiki zangu?
Au ndo una mambo ya marafiki?
Mimi sina rafiki wa kike kwa sababu wanawake wengi wanakuwa wanachukua, wanakwambia hawana ushemeji, wenyewe wanakulaga. Sasa mimi sitaji rafiki wa kike kwa sababu atanichukulia mwanamume wangu. Hizi hizi.
Jamani na mimi epi sitaki urafiki. Kwa sababu hainaga ushemeji. Kwa hiyo hutaki kabisa marafiki wa kike.
Taki, sitaji.
Watakuchukulia bwana. Huyu mpale ana wivu.
Watamchukua bure.
We bwana una wivu bwana.
Watamchukua bure.
We una kalipshaina we. We. Ha? Mwanamke kung'ara. Geukia hapa basi nikuone.
Sasa huko si ndo ananichukua huyo, uonekane hadi kwenye video unapaka lipshine na
Ah, kuchukui. Unapaka lipshaina wakati mambo ya siri haihusu shoga yangu. Kwa hiyo marafiki wa kike hutaki.
aka mwisho wa picha tena mchukue bwana mume wangu au bwana wangu nausu.
Watakuchukulia mume na we unavompenda. Ah?
Sina muda huo mchafu wa kuwa na wapite huko na mimi nazukupita huku.
Kwa hiyo wapite kule. We marafiki zako wa kaka tu bwana na mimi.
Ndio maana umeona hata leo nimeitwa najulikana kwamba huyu
Basi yule dada alikuwa amekaa pale yule mfupi nikajua rafiki yako.
ana mbambamba. Sina rafiki. Waulize wote hao kama mimi nina shoga wa kike.
Je, mimi nikitaka niwe shoga yako?
Wote kwa shoga yangu kwa sababu shoga wa kazi, sio shoga wa mbambamba. Shoga tutafanya kazi niingize hela.
So shoga wa story. Sasa hebu njoo hapa. Pole pole njoo basi.
Namkimbia, nikimbie Chale.
Ninja njoo bwana, ninja usimkimbie.
Chale nikimbie.
Njoo ninja bwana usimkimbie.
Nikachukua kidogo nikimbie.
Ninja njoo bwana.
Nitachukua kamera yao nipigeze Mungu.
Ninja njoo bwana usikimbie.
Nitaipola hiyo kamera yenu niipigeze pale.
Sasa ninja usiipole bwana, usiipole.
Nimekwambia pale njaa na nyuma mzako sijala toka usubuhi.
Usiipole bwana. Sasa ukishapola kamera mimi maisha yangu yanaendaje? Mimi sasa ninja leo tukienda soba mbuye ushemeji utamwaga vipi?
Toka usubuhi sijala. Aambiwe vipi? Si anaambiwa na watu.
Wewe umwage.
Minja kakubali. Yaani mwage hiyo vipi mama yangu yule au babangu?
Sitaona.
Ataambiwa na watu kama anaweza atapewa namba, utaacha namba, watampa, atapiga. Kama hajapiga si basi.
Ukirudi unapata mpenzi mwingine.
Ala, unauliza tena nisharudi mwili huu, mwili nyumba.
Mashemeji kama wote.
Ai, mimi naona kama wana nani.
Bwana shemeji. Jamani mtamwambia. Mimi naondoka na ninja, si ndio? Kwa hiyo bwana yake mtamwambia. Asipokuja, asipopiga simu yeye akirudi amependeza atapata mwingine bwana.
Hivyo.
Nitatoa namba.
Adam si upo eh? Mwambie mimi nishaondoka soba, akatafute bwana au atafute mwanamke.
Aisee, mbona mazito hayo? Kwa hiyo sasa nguo zako ziko wapi?
Nguo zangu ndo ataleta yeye. Hata kama sina nguo mimi nitakuwa ndo siishi.
Alikuwa analilia siku nyingi eh? Alikuwa anatamani kuja soba siku nyingi. Nguo zako ziko wapi?
Ataleta yeye. Wewe mwambie namba za simu hapa, sijui simu yake ipo hewani.
Njoo bwana, njoo basi ninja. Kwa hiyo nguo unaondoka na nguo hizi hizi, si ndio?
Hizi mbili tu nitafua kila siku zitakauka hizi.
Huna cha kuaga.
Niage wapi?
Basi tuondoke.
Angekuwepo mama au baba ningeaga. Mama yangu yuko wapi? Babangu jue kafa, usi nani usababisha nikalia kilio hapa.
Mimi mwenyewe babangu kafa. Kwa hiyo ukilia tunalia wote. We anza kulia.
Sitaki kulia.
Na mimi nalia ukilia.
Tuondoke.
Yaani ukilia na mimi mwenyewe babangu kafa. Njoo basi, njoo. Kwa hiyo tunaondoka.
Bado.
Waage washikaji tunaondoka.
Bye jamani. Siku ya siku kama nikifa mtakuja kunizika.
Aufie nini wewe? Hakunaga kaburi la mteja anayetaka kuacha unga bwana. Kinachoua ni overdose au mnasemaje?
Bye.
Overdose ndo inaua au sio Hamisi? Overdose ndo inaua. Jamani niko na Hamisi Huyu ni kaka anafanya huyu ni kaka anafanya kazi kama za kwangu, ni mkurugenzi wa Tayo Hug.
Mkurugenzi wa TAYO
Hii ni taasisi ambayo inawachukua waraibu na kuwapeleka kwenye methadone.
Methadone.
Kwa hiyo ni kama wanasema dropping center ambayo wanakwenda pale alafu baadaye wanapelekwa kwenye methadone. Kwa hiyo niko naye kwenye harakati braza yangu miaka mingi sana na nimemkuta kwenye harakati braza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Leo tumekutana site.
Kabisa. Kwa hiyo amenisupport nimchukue dada pale twende kwenye matibabu. Na bado mimi bwana nania huu mwezi nichukue waraibu hata 10 hivi ndio nafsi yangu italizika.
Hiyo itakuwa
Kwa hiyo mdogo mdogo.
Hiyo itakuwa ndo vizuri, ila usikose
pamoja.
Una lolote la kuongea?
kuja.
Mimi nashukuru sana dada Pilimi sana kwa sababu hizi ni harakati na alafu tunaenda kusaidia maisha ya watu. Watu wengi huwa hawafikirii kusaidia watumiaji wa dawa za kulevya, lakini kama Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hiyo, basi itumie na Mwenyezi Mungu atakulipa katika kila chochote kitachotokeza.
Amina, amina.
Na tuendeleze kwanza, tuchukulie utaifa kwanza.
Amina. Kweli kabisa, uzalendo.
Umeona? Ukiachana na mambo yote, kwanza tuchukulie utaifa, kwa sababu taifa letu sasa hivi lilikuwa kama halina nguvu kazi, inakuwaje?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tuchukulie utaifa. Lakini cha pili tunasemaje, hizi ni harakati, tunaomba yoyote ambaye anaweza kuungana na sisi tufanye hizi harakati.
Na sisi sawa sawa kabisa, tusiishie tu kuwatukana waraibu, kuwabeza, yaani unawatukana unawanyanyapaa afu huna msaada wowote.
Hatuna ubaguzi, kuwanyanyapaa, hakuna chochote.
Basi washauri, hata washauri tu basi.
Ushauri kwamba yani inawezekana ukasema kwamba watoto wale wa fulani ndio wameharibika, lakini ukija kuangalia baadaye naye watoto wako wanacheza na watoto wa fulani na kwako naye yupo katika njia ya kuharibika.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Wa fulani. Kwa hiyo hata wakwako kwenye njia.
Kwa hiyo tushirikiane, ili sio shida ya mtu huyu mmoja, sio ya watu waliokuwa hawajasoma, watu sijui wafupi, watu sijui warefu.
Sasa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Hili ni tatizo, janga la taifa, tusaidiane.
Sasa hapa niko na nani, na huyu anaitwa Bwana Nzobo. Nzobo yeye ni ndo rais wa waraibu pale Temeke. Sasa Nzobo yeye ndo amenisaidia kumpata huyu dada, ndo kanionyesha kwamba huyu dada Ninja ndo ana shida. Nzobo, unasemaje tunavyomchukua ndugu yako?
Mimi nashukuru mnavyoenda naye, ila langu la zaidi, achana na kumchukua Ninja. Inabidi mfanye michakato ya kila wiki au ya kila siku, muje mwachukue wengine tena zaidi, kwa sababu tuna soba yako iwe na kipaumbele zaidi kuja kutuchukulia hawa walengwa ili wapate huduma ya kutosha kupitia wewe, na tutakuomba mkono na Mungu akusaidie uendelee na harakati hizi.
Amina, amina, amina. Nashukuru sana, au sio? Tuko pamoja Nzobo, wewe mwenyewe ndakuja nikushukue, au sio?
Tunaomba hiyo. Haya.